Vifaa vinavyotakiwa katika maeneo husika vipo kwa taarifa tulizo nazo, lakini pia vituo watu wameshavijua wataka kwenda kupigia kura katika maeneo yao ya vijiji, mitaa na vitongoji. Zoezi hili la kupiga kura hapo kesho, kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu zinazosimamia uchaguzi huo, ni saa 2 za asubuhi na litafungwa saa 10 jioni, lakini litaendelea mpaka mtu wa mwisho aliyekuwa kwenye mstari wakati wa kufunga, kwa maana ya saa 10, ataendelea kuwepo kwenye huo mstari mpaka atakapopiga kura yake. Kwa hiyo ina maana saa 12 kamili askari atakayekuwa anasimamia watu walioko pale kituoni atafunga ile zoezi kwa kusimama nyuma ya mtu wa mwisho aliyekuwepo pale kituoni saa 12 saa 10 jioni. Ndugu wanahabari, nitumie fursa hii kuwahimiza watu wote wenye sifa na ambao walijiandikisha kujitokeza kushiriki zoezi hili, kwani hali ya usalama itakuwa imeimarishwa vya kutosha ili kuhakikisha zoezi hili linatekelezwa kama lilivyopangwa. Vyombo vya habari kama nyie wote mnavyofahamu ni sehemu muhimu katika kuhakikisha uimara, umadhubuti, lakini pia umuhimu mkubwa ambao unahusianishwa na zoezi hili la uchaguzi. Kwa hiyo nitoe wito kwenu kuhakikisha mnatumia vyombo vyenu kuhamasisha ili kila mwenye sifa ajitokeze katika kituo alichojiandikisha ili aweze kushiriki haki yake hii ya kuchagua viongozi wa mamlaka za serikali za mitaa. Aidha, nirudie kuhakikishia viongozi wa vyama vyote vitakavyoshiriki uchaguzi pamoja na wapiga kura kuwa zoezi litaendeshwa kwa usalama na amani, kwani serikali ya mkoa imejipanga kuhakikisha zoezi linakamilika kama lilivyopangwa. Mwisho, nitoe wito kwa wadau wote wa uchaguzi kuhakikisha wanazingatia sheria, kanuni na taratibu ili kuendelea kuimarisha amani na utulivu katika kipindi chote cha uchaguzi. Serikali za mitaa, sauti ya wananchi, jitokeze kushiriki uchaguzi. Asanteni kwa kunisikiliza.